Kuna vitu tunaweza tukavificha na wapo ambao wana nguvu kubwa sana ya kuvificha, lakini kuzuia hisia ni kitu kigumu sana. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni vigumu kukizuia ili mtu asikione kabisa. Lakini pia upendo unaotoka ndani ya moyo wa mtu ni rahisi zaidi kuona kuliko kitu kingine chochote kile, hususan katika maisha ya mwanadamu. Upendo una nguvu kuzidi jambo lolote lile. Upendo una nguvu kuliko hata yale ambayo tunaamini yana nguvu katika maisha yetu. Fred Vunjabei tunafahamu wengi kwamba ni rafiki wa karibu kabisa na Rich Mitindo ambaye ni mume wa Wolper Stylish. Sasa siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo mtoto wa Wolper alikuwa anabatizwa. Leo Wolper ameshindwa kujizuia na ameshindwa kuzuia hisia zake kwa Fred Vunjabei mara baada ya ujumbe mzito ambao ameuandika kupitia Instagram yake na amewaacha midomo wazi watu wengi sana, japo asilimia kubwa ya watu waliochukulia positive wamempongeza kwa busara aliyoitumia. Kwanza naomba nikusomee ujumbe ambao ameuandika Wolper, lakini pia nitakupitisha katika kile ambacho amekifanya Fred Vunjabei, ndipo utakapokuja kuelewa kwa nini Wolper ameamua kumtag Fred Vunjabei shemeji yake kabisa. Amesema, asante Mungu kwa baraka nisizoweza kuzilipia. Hakika umenifanyia amani, nimekuwa mtu mwenye amani na furaha isiyoelezeka. Ilikuwa siku ya ubatizo wako mwanangu, umezaliwa upya, Mitindo Junior. Ukakue katika imani na mafundisho mema mama tulivyokuanzia, kama tulivyokuanzia wazazi wako. Asante kipenzi kwa jina zuri la Pasaka kwa mwanetu na kutimiza ubatizo wake Pasaka. You are the best dad. Naomba Mungu usibadilike kipenzi changu Rich Mitindo. Asante kipenzi kwa jina zuri la Pasaka, narudia hapo, kwa mwanetu na kutimiza ubatizo wake Pasaka. You are the best daddy. Naomba Mungu usibadilike kipenzi changu Rich Mitindo. Asante baba wa ubatizo, nina mengi ya kushukuru, lakini nimeshakwambia nitaendelea kukuambia wewe ni familia yetu. Asante sana kwa hili Fred Vunjabei. Kwa hiyo hapa ni kama kwa namna gani ameonyesha heshima ya kujali na kuthamini kwa kile alichokifanya Fred Vunjabei, na ndio maana ameandika asante baba wa ubatizo. Sasa wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini amemuita Fred baba, ndipo ambapo mkanganyiko ulipoanzia. Lakini ikumbukwe Fred alishaposti tangu jana na kuandika, jana tulibatiza mtoto wetu Pascal Richard, na mimi nikiwa kama baba yake wa ubatizo, namtakia maisha marefu na mazuri sana hapa duniani. So wale wenye maneno nadhani wameshaelewa kwamba hapa ni kwa namna gani Wolper alikuwa anajaribu kurejesha furaha, kurejesha shukrani kwa shemeji yake, lakini pia mpenzi wake pamoja na mtoto wake. Ni habari iliyo trend sana, nikaona ngoja nikusogezee jirani hivi, ndugu mpenzi mtazamaji, ili twende sambamba kabisa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha twende sambamba, lakini pia endelea kutufuata kule Instagram kwa jina lile lile la Hatua TV. Share na ndugu jamaa na rafiki popote pale utakapokuwa. Hatua TV with you everywhere.